Da.
Hello. Hello. Habari ya asubuhi mwanangu. Uko wapi?
Niko mjini shangazi. Mbona alia, kulikoni?
Njoo nyumbani, nakuhitaji kisha mara moja.
Okay, sawa. Nimekuelewa. Sawa. Naenda chukua usafiri saa hii. Ah, sawa.
Ndio sasa.
Poa.
Mbona umepotea hivyo brother?
Kwa mwanangu.
Upo kweli? Uko ndani hapa mpaka kijijini wewe?
Hapa.
Ya, umepotea kweli. Mbona namba gani? Shanza kupeleka peleka watu speed hivi.
Ndugu yangu sikufichi, lakini pia mimi mwenyewe nimeficha, mfambano niongeze nyumbani.
La haula, la haula.
Sipike kidogo nyumbani.
Haujashtuka wewe vile ambavyo wamekupeleka speed leo.
Ah, ikabidi kujikaze bro. Fa nini?
Ndio kiume. Unajua bwana jikaze kisabuni bwana.
Kweli bwana.
Da, hamna ngori.
Ah, sawa. Tuonane nikirudi.
Tutakutana fadha.
Poa, poa.
Pamoja.
Sawa. Nimepigiwa simu ghafla mimi. Tangu nyumbani saa hii. Yangu nyumbani. Mazee, nimepigiwa simu ghafla. Nataka uniwahi nyumbani. Sijui utanipa pesa ngapi?
Nyumbani.
Manake mazee nimepata ghafla mwanangu. Nimepigiwa simu na hata sijaambiwa ifike ambayo niko nyumbani. Nikapigiwa simu.
Umetoka wapi?
Nimetoka hapa hapa mtaani.
Sawa, tutaenda.
Sawa, kwa 50 utaenda.
Tutaenda kwa 50 yangu.
Sawa.
Sawa.
Labda tukifika.
Oh. Ah, sawa, twende zetu.
Mashaka. Bwana Mashaka. Bwana Mashaka.
Na nini bana?
Habari asubuhi.
Salama salama.
Vipi, uendeleaje na hali?
Vizuri tu.
Ah, nimekuja kidogo, nataka na maongezi nao ya kiutu uzima.
Maongezi gani? Ama ni yale yale tu?
Ni yale yale, kuja tuongee.
Subiri kidogo niangalie viti hapa. Ingia hapo ndani. Tukae hapa nyuma, naona ni pazuri sana.
Maneno si hayo sasa. Kaka, za 40 zishafika sasa.
Mdogo wangu. Pupa za nini? Nakula ni kwako.
Ah, mzele wangu, nipe uhondo sasa.
Haswa mdogo wangu. Udogo patilize ungali ubichi. Ndivyo?
Wamaanisha nini? Sijakuelewa bado.
Sogora wewe. Hujaelewa nini hapo? Uvyele si nywele nyeupe tu. Na ukitaka maji safi ya kisima yafata asubuhi.
Bado sijakupata kaka. Hata kaka, ama ni kuhusu zile mali kule?
Haswa huu ndio wakati mzuri wa kusigawa zile mali kabla ya wazee kuja kusikabili yule mwanaharamu Kasim.
Ewa, sasa umepangaje mvyele wangu?
Nimepanga ile shamba la juu na ile nyumba kubwa itakuwa yangu na ng'ombe zote pamoja na ng'ombe zote na minazi 20. Alafu wewe utatoa mbuzi 6 na shamba la kule chini na ile minazi ya kule chini bondeni.
Ah, utakuwa umeninyima sana mvyele wangu.
Sijakunyi kwa sababu mimi ni mvyele.
Angalia mali zote zile, lakini mimi unanipatia tu mbuzi 6, ng'ombe, kila kitu abeba wewe. Hiyo ni haki kweli hiyo?
Kwa sababu mimi ni mkubwa na nimeona jua
Hata kama wewe ni mkubwa, lakini tunafaa tugawe sawa kwa sawa.
hata kunipanda kichwani sogora bwana.
Tatizo lako wewe
Kumbuka mimi ndio nimeanzisha haya mambo mpaka yamefikia hapa.
ni sawa, hata kama umeanzisha mambo, lakini sisi tuko sote.
Najua tuko sote
Mbona uninyime sasa?
sasa. Naona hapa si mahala pake.
Ni pahala kwa nini hapa?
Tutapanga muda tuje tuongee vizuri ili tusigawe zile mali. Sasa tunagombana mali zenyewe hatujazipata.
Sawa, lakini biashara ya kunyimana mimi sitaki.
Sawa?
Tugawanye haki kwa haki.
Sawa, tutakaa vizuri tuweze kuongea.
Itabidi hivyo kwa sababu hata mimi nami ni mtu na familia zangu. Haya, ukinigawanya kitu kidogo kama ile, wewe ukichukua vitu vingi, alafu faida yake itakuwa nini sasa?
Sawa, kwa sababu mimi ni mkubwa na siku zote mkubwa upata kikubwa.
Lakini mkubwa hana shida, mkubwa si lolote.
Mkubwa ni lolote bwana.
Kwa sababu hata mimi sitakuwa mkubwa.
Lakini muda wako bado. Bado muda wako bado.
Hiyo kitu mimi sikubali.
Ukubwa wako utakuwa kabla mimi nitakuwa nimefariki, labda ndio utakuwa mkubwa sasa.
Haya, mali zako sasa na watoto wako ndio sijui watarithi tena kule, watakubali kunipa mimi?
Sasa si wewe utakuwa ndio unauendesha, kwa sababu wewe utakuwa umebaki kama kitu cha familia.
Utauendesha vipi? Wanajua shamba lako lile.
Sioni hoja ya kugombana kama nilivyosema mwanzo kwamba mtungi jambo.
Bwana, mi naona nirudi, tutaongea vizuri mazishini.
Sawa bwana, lakini hivyo bwana.
Ah, poa. Baki salama eh.
Sawa bwana.
Haya.
Bwana mimi anaona ni fala tu. Utaviweka hivi viti hapa ndani. Mimi niko ndani napumzika kiasi.
Habari zenu wazee?
Salama tu.
Na masiku.
Karibu.
Asante. Shangazi, habari ya asubuhi.
Naam mwanangu. Nzuri.
Kuna nini hapa?
Sijali mwanangu.
Shangazi, maanisha nini?
Ng'ombe wa maskini hazai. Na wamoja wamoja tu, hata tukafanya nini?
Karibia mambo.
Poa, niambie.
Vipi? Poa poa tu.
Mbona upotea hivyo?
Kama zile nilikuwa majuu mimi mazee nilikuwa naenjoy kiasi. Hebu niambie, nilipigwa simu tu pasta nini haraka haraka nikaambiwa kumetokea nini huko nyumbani, sasa nikashangaa.
Mshiba. Panatokea mshiba, hata si ndio tuko hapo, hata saa maji sasa hivi tutapeleka huko kwa juu.
Okay, sawa.
Basi mpotea kweli.
Niko sijali.
Oh, hata si tuko huku huku kijijini.
Poa.
Mambo
Poa tu, inakuwaje?
safi. Mbona umepata ile habari ya kule kijijini?
Ndio nimepata hata haya maji mama kanituma napeleka huko huko.
Ndo vyema basi, subiria, hata mimi naelekea huko huko.
Sawa.
Teta mpige madua yangu kule na ndoa eti watu wanaenda kwa.
Mambo zenu?
Poa tu.
Inakuwaje Kezia?
Fiti. Mbona huyu mkamnunulia makanzu kulikoni au kuna pilau mahali? Samahani. Nimelibaini hilo. Kwaherini.
Samahani Kezia.
Wewe bana watuchelewesha, siacha tu.
Kezia, najua moyo wangu unawasika na kukosa furaha juu yako, na wahenga walisema pia akupendaye ndiye akwambiaye. Kwa hiyo sina budi kukuambia na kupenda Kezia. Moyo wangu umekufariji na umekuridhia wewe. Kwa hiyo Kezia, nakupenda.
Koma we. Ayu ni mkubwa sana wewe. Yaani umetafuta mtu wa kukuridhisha moyo wako huku kijijini ukapata mimi. Tafuta saizi yako, kiroboto wewe.
Kezia, kidogo. Zote ndege hupita miti yote ila husimama tu kwa mti mmoja, maana mti ule ndio wameuridhia kwa kinafsini. Kwa hiyo sina budi kusimama kwako kama ndege ule.
Usinisumbue, tafuta type yako. Nenda kwenda wewe.
Bwabwa yako bwabwa. Bwabwa tangu kweli.
Umewekwa sukari huko.
Kuja kuja kuja.
Nini?
Hebu nitolea makanzi yako hapa, wazani pataliwa hapa.
Kuna nini? Kulikoni kwani?
Naja bwana.
Haraka.
Vipi?
Sitaki salamu yako.
Habari za saizi jamaa?
Nzuri. Salama salama.
Kuna nini?
Nataka ile deni langu sasa. Deni langu ndo nataka.
Ndugu yangu.
Ah, hakuna cha ndugu yangu hapa.
Tulia ndugu yangu.
Hili kama ni jipya basi linanifaa hili. Ah, huyu nadai. Nadai
Malizaneni wenyewe huko.
Kuna nini kwani?
Nadai yule hela yangu.
Kazana basi au mimi wachome na dua.
Kama kuna mtu akapiga ndovu.
Kwa mniache tu nimalize. Ilikuwa niache
tu vizuri na. Keti hapo, keti. Sasa uko na utoto kweli.
Hapa ni masisini.
Tunapigana
kumaliza mwingine sasa atakuwaje?
Tulie. Alafu wewe
tulia.
Tulia kabisa.
Wewe vipi wewe?
Makelele tu makelele.
Hata kama mtu amdai lakini
Pole sana Kasim, yakimwagika hayazoleki. Kumbuka hii ni kazi yake Allah, na kila kilicho hai Kwake kitarejea.
Sweetheart, don't worry. I will be with you forever. Usijali yani wangu.
Sawa mpenzi, licha ya kusumbua na machozi, ila kwa sasa sina baba wala mama wala ndugu, dunia imenitenga.
Maridhia, samahani.
Kezia mrembo, kulikoni?
Hayo ni mkubwa wewe, kulikoni wapi na ni hapa hapa leo?
Hebu pungu poa moto kwanza. Tuliza janziba unieleweshe.
Kwa nini ulikuwa ongea na Kasimu huku kumpapasa papasa kifuani mwake? Ujue yule ni wangu.
Ha, makubwa.
Madogo yana nafuu. Muone vile kisura chembamba kana kwamba ni
Huu ni wembamba wa reli tu. Hata gari moshi hupita. Usinipotezee muda hapa mimi. Nenda mwana kwenda. Kasimu hakupendi wewe, malaya mkubwa hapa kijijini. Bye.
Yaani mi malaya ama ni venye nimevaa trouser. Hata Kasimu nitampenda na mchukua pale tu.